Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfokonyoko hapa, mfokonyoko hapa.
Ndugu yangu Salim Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa timu ya Simba. Mimi ni shabiki mwanachama hai wa Simba, lakini ukiacha wanachama wangu nimewahi kufanya kazi za Simba za ndani kabisa wakati wa utawala wa Barbara, lakini bado Salim Try Again alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kumekuwa na kauli mbaya na chafu hasa kwa mashabiki na wanachama wa Simba kwa mwekezaji au kwa mwekezaji Mo Dewji, lakini pia kwa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wakati huo Bwana Salim Try Again. Watu wengi wamekuwa wakimdhihaki Salim, wakihisi kama Salim Try Again ni mpigaji pale Simba, Salim anahujumu timu, Salim anatumia pesa za mwekezaji kujinufaisha yeye. Vimekuwa vikisemwa vingi sana juu yake. Nimekuja hapa kuwaambia kitu kimoja mashabiki wa Simba. Kama hujamjua mtu basi usizungumze. Kama hujui historical background ya mtu fulani usizungumze, wala usimnyoshee kidole. Salim Try Again amekuwa mzizi, amekuwa mchango mkubwa kwenye mafanikio ya miaka 5 nyuma ya Simba katika ligi kuu na hata kwenye Champions League. Salim amekuwa mhimili mkubwa sana kwenye mafanikio yetu. Leo kuna watu kwenye magrupu hadi ya Simba wanakuambia Salim mpigaji. My brother, hivi mnajua wealth au utajiri wa Salim Try Again? Mnajua tu gari anazotembelea Salim Try Again? Mnajua lifestyle anayoishi Salim Try Again? Lazima tuweke some respect. Lazima tuweke heshima kwa ndugu yetu ambaye sasa hivi amekuwa ni mjumbe wa bodi ya Simba. Lazima tuweke heshima. Wengine wameenda mbali wanaambia Mo, mnatuchezea shere. Yaani mnatoana hapa mnamrudisha hapa. Watu wengine wanaenda mbali wanasema Salim atoke kwenye bodi ya wakurugenzi. Niwaambie, pona yetu sisi Simba ipo kwa watu wawili. Pona yetu ipo kwa Mohamed Dewji, pona yetu ipo kwa Salim Try Again. Kwa nini nimesema pona yetu ipo kwa Salim Try Again na Mo Dewji? Mo Dewji lazima awekeze, atie pesa. Kuweka kuto kuweka hiyo haituhusu. Hiyo bilioni 20 aeke asiweke, tunataka sisi huduma zipatikane kwa wachezaji. Lakini lazima tumpate mtu ambaye anaujua football ya Afrika. Salim juzi amegraduate na kina Robertinho, kina Ronaldo, wameenda kugraduate masomo maalum ya FIFA kuhusu mpira wa miguu. Sisi kwetu kuwa naye Salim ni chachu ya mafanikio. Anaujua mpira wa Afrika, anaujua mpira wa nje ya Afrika. Maanake tukiwa naye Salim sisi ni chachu katika mafanikio yetu. Watu wamekuwa wakibeza sana uwepo wa Salim katika klabu ya Simba, uwepo wa Salim katika bodi. Na waonya mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, lakini nawaonya na baadhi ya viongozi ambao wanatumiwa na watu ambao hawatakii mema Simba. Najua kuna baadhi ya viongozi wengi kwenye matawi, kwenye management, lakini hata kwenye bodi wanatumiwa kurusha watu, kuwaambia watu maneno mabaya juu ya Salim Try Again, maneno ambayo hayana staha. Kwa hiyo nawaonya, endapo nitakuja kugundua, mimi binafsi nitakuja kugundua, nikikugundua kuwa wewe ambaye unatumia au unatumika kumchafua Salim Try Again, tutagawana majengo. Ili naweka wazi, tutagawana majengo. Kwa hiyo siwezi kukubali mimi kumtazama mtu kama Salim Try Again alitumia muda wake, anatumia pesa zake kuiendesha Simba. Leo mtu anatoka huko anaandika maneno ya kebehi, anamtusi na kumdhihaki, kumuita yeye kama ni mpigaji. Naomba niwaambie ukweli leo waandishi wa habari. Salim Try Again ilifika hatua uwekezaji wa Simba na sponsorship za Simba tunazozipata za kila mwezi hazitoshi kuendesha klabu. Mwasibu anampigia aliyekuwa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again, Tuna loss au tuna upungufu wa kiasi fulani, Salim alikuwa anadiriki kuingia kwenye akaunti yake personal binafsi, anatoa pesa anaenda kujazia pale, shughuli zinaendelea. Tulikuwa tunaona timu inasafiri ndani na nje. Kuna muda mwekezaji wetu yuko busy na biashara zake nje ya nchi. Je, timu isisafiri kwenda kucheza? Timu isiende sehemu, isiende kuweka kambi? Lakini alikuwa anatoa pesa zake muda mwingine kuhakikisha timu inaendelea kukaa kambi na timu inasafiri comfortable kabisa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huyo mtu lazima mheshimu. Leo tukimruhusu Salim mwenyewe mdomo wake aseme pesa alizoweka Simba za kwake yeye, alizosaidia yeye, uzuri anasema kwa sababu mimi nimesaidia, sikuweka, nimesaidia. Azipigishe mahesabu, unafikiri ni shilingi ngapi? Sisi wote mashabiki na wanachama wa Simba tutafunga mdomo kimya. Tuache kumdhihaki Salim. Ana familia, Salim ana watoto, Salim ana ndugu na jamaa wanamzunguruka. Haya maneno tunayosema juu yake, familia na ndugu wanaumia. Watakao watamshawishi waambie achane na mpira, tutakuwa wageni wa nani sisi Simba? Jamani, mpira is not about having money. Mpira sio kuwa na pesa tu. Yanga hao wapo waliingia hadi nusu finali shirikisho, kilichowakuta wameshinda goli likaambiwa sio goli. Zile ndio fitna za football. Mnakumbuka Aziz Ki goli aliloshinda lile? Mnakumbuka? Alishinda goli kwa 18 kaka ikaingia hivi, lakini fitna za mpira hawajazijua, wakaambiwa ili si goli. Lakini baada ya mashindano si viongozi alijitokeza akasema lile ni goli. Tunaposema fitna za mpira ndio mtu kama sasa pale anatakiwa mtu kama Salim Try Again. Huwezi kuwa na pesa na kila kitu ukasema kama huna watu wa mpira ukafanikiwa. Azam hiyo hapo ina kiwanja, ina hostel, ina vifaa vya mazoezi, ina kila kitu ambacho even Manchester United inavyo, lakini umeona wanapopatika kwa sababu hawana watu wa mpira. Sisi Simba tuna bahati, tuna mtu wa mpira Salim Try Again, kijana wa watu mnyenyekevu, handsome, katulia, hana makuu. Ukibisha hodi anakufungulia. Leo mashabiki wa Simba mnamnyoshea vidole na mnaanza kuongea nonsense, very stupid. Yoyote ambaye anamwongelea vibaya Salim Try Again ajione kabisa yeye ni stupid, na sisi mashabiki ambao tunaijua Simba hatutokuvumilia. Nimeanza kuwalima watu kwenye magrupu niliokuwa nayo, nimewa remove kwenye magrupu sehemu nyingi tu, na bado nitaendelea kuwa remove kila mtu ambaye naona anaongea vitu ambavyo sintofahamu kuhusu Salim Try Again, nitawa remove. Kwa hiyo hii salamu yafikie, niwaambie kuwa lazima tuweke heshima kwa watu, lazima tuweke heshima kwa maneno ya kashfa aliyoyachukua, asivunjike moyo, aendelee kuwa na sisi. Tunajua kuna muda anataka kukata tamaa, lakini tumuombe asikate tamaa, aendelee kuwa. Simba ni kubwa, Simba inahitaji akili yake, Simba inahitaji busara zake. Lakini pia nichukue nafasi pia kumuomba msamaha kwa niaba ya wanachama mashabiki wa Simba, mwekezaji Mohamed Gulam Dewji kwa maneno pia ambayo alikuwa anapokea kejeli, vibweka kutoka kwa mashabiki na wapenzi wa Simba. Nimuombe radhi sana, atuvumilie na atusamehe on behalf of them. All in all, Simba nguvu moja, tusubiri msimu unaokuja. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Umbea ndio jadi yangu, kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye, usiogope.